Ni kiongozi wa vijana katika kaunti letu nzuri. So swala leo lilikuwa ufisadi, na ufisadi kwa kweli imedhalilisha taifa letu. Taifa letu tukiangaliwa na mataifa jirani, taifa letu linafaa kuwa liko mbali sana. Mambo na economy, mambo na kupigana na ufisadi, mambo na employment, mambo na vijana kwa kazi. Tukikuja kwa hii procurement yenye nao the president, our good president anakuja nayo ya hii procurement, unapata we need first to think and think well as young people of the land to say ni nani huyu anapigana na ufisadi katika taifa letu la Kenya, ni mtu ambaye anakaaje?
Naam.
Na ningependa kwanza ku congratulate our president for being the second most corrupt person, corrupt leader.
Lakini hayo ni madai tu na taarifa ambazo umeziona, haijathibitishwa.
So mi nitakuthibitishia hivi, president mwenyewe alisimama last I think 2 weeks ago akasema bunge ni corrupt, bunge liko na ufisadi. Mwenyewe akasimama akasema bunge liko na ufisadi. Ukiangalia bunge ndani ya bunge letu wanasimama wanaambia president, "Hey, president, ulituambia tupitishe kitu fulani, ulipotuambia tupitishe SHA, na SHA ujue ilikuwa ya mtandao, tukapitisha. Ukatuambia wewe president tupitishe mambo na housing levy, tukapitisha." So president mwenyewe wakisema ati waliambiwa na president wakapitisha, yeye kwa miono mingine unaona president mwenyewe ndo mwenyewe analeta mambo na corruption katika nchi yetu, unaelewa? So tukuja kwa hii procurement, unapata ni yeye ana champion ku fight corruption, unaelewa? No. Na yeye akiwa hapo na fight against corruption, tunaona hii swala ya corruption ni kama imekuwa politicized, imekuwa
Imetiliwa siasa,
imetiliwa siasa. So unapata how can corruption fight corruption? Sisi kama vijana wadogo katika taifa letu la Kenya tuna juhudi la ku now to challenge corruption because imekula taifa letu kabisa, na hatuwezi ngojea watu wenyewe wenye ni wafisadi wapigane na ufisadi, itakuwa vigumu.
itakuwa vigumu.
Magavana jana walikuwa wanasema we have other systems in hospitals, they're not working. For example, if you go in ukikuja Kiambu County unapata system fulani ya hospitali fulani haifanyi kazi, unapata wateja wamefika hosi na hii ni ya county, lakini unapata wanaambiwa lazima mtangoja kwanza system irudi. So unapata tuko na systems already, systems ziko kwa hospitali hazifanyi kazi. Tuko na system ya SHA. System ya SHA ilikuja they were doing away with NHIF to bring in SHA for them to fight corruption. But is that the case? It's not the case. It is they were walikuwa tu wanaleta SHA ndio pia nao wako kwa hiyo laini ya pia ya kupata pesa hizi za ufisadi. So that's why unapata
Kumaanisha tatizo ni teknolojia, ni watu ambao wanaendesha mfumo wenyewe, au ni siasa ambayo imewekwa katika mfumo?
First.